Kwa makando kando yote haya, kama ligi yetu kwa ubora ni ya 4, narudia mara kwa mara, basi mpira umeshuka barani Afrika.
Ndio. Sasa
Labda vigezo wanavyochukulia ni kule kucheza tu ndani ya uwanja, ligi kwao wao, yani in the field performance.
Performance.
Lakini mpira hautoshi kuwa mpira, yani mchezo wa mpira on pitch peke yake hautoshi.
On pitch.
Na ndio maana I keep saying kwamba kama ligi yetu ni ya 4 barani Afrika, mimi najiridhisha mpira barani Afrika umeshuka kwa kiwango kikubwa.
Umeshuka. Sawa, tuje hapa.
Kwa makando kando haya tulionayo, ligi yetu ni ya 4.
Mwenye makando kando sasa hapa ni nani? Yanga, bodi au shirikisho?
Mpira wetu una makando kando.
Manake mwenye mpira ni shirikisho.
Na natoa ufafanuzi kila siku. Mwenye mpira wa miguu ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hawa wamekasimiwa.
And that's why tunakwenda wrong. TFF, bodi ya ligi, kama wanajidanganya wao ndio mpira, is wrong. Wao wamepewa dhamana ya kuendesha kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. That's all.
Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa? FIFA imekasimiwa madaraka ya kuendesha mpira duniani, lakini mpira ni wa dunia yote.
Ni wananchi wa dunia yote.
Bila watu haya mambo yote hayana maana. Umenielewa?
Ndio.
Yani wanachama, yani mtu akikuuliza Yanga ni kitu gani, sio yale majengo wala sio ile timu ya mpira.
Ni wanachama.
Kuna zaidi ya wanachama.
Mashabiki.
Yani ni wanachama katika setting, yani katika muundo gani ndio unaipata Yanga, ndio unaipata Simba, ndio unaipata
Sawa. Tuje hapa sasa Kaduguda. Tuje hapa kwenye hii hoja ya kwanza, tukianza huko huko ambako ilisababishwa dabi yaahirishwe. Inatajwa kuna kiongozi, sijui ni wa serikali, sijui ni wa mpira, sijui ni wa wapi, ila inatajwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Na Ally Kamwe alisema hivi, mwambieni CEO wa bodi ya ligi amtaje. Mbona sisi alituambia, lakini Ally Kamwe yeye akashindwa kumtaja.
Aha. Yani kiongozi wa kisiasa, wa mpira, kiongozi wa taasisi ipi?
Mimi mwenyewe sijui Kaduguda. Sijui. Anaweza kata ni wa ngoma, lakini ndio taarifa ipo kwamba
Hiyo ndio bongo. Hebu mimi nakwambia kila siku.
Ngoja kwanza nikuulize swali. Huwa inatokea?
Inatokea, ngoja nikwambie, unajua kuna vitu vinahitaji ujasiri katika maamuzi, na si kila mmoja anaweza kuwa jasiri. Kuna sifa na ujasiri ni vitu viwili tofauti. Jasiri, huwezi kuwa ni jasiri kwa kupigania maslahi yako binafsi. Hakuna jamii ya namna hiyo duniani kote. Jasiri unaonekana na unapewa ujasiri, unaitwa jasiri kwa kupigania maslahi ya jamii. Ndio unapopewa ujasiri. Sababu ujasiri unapewa na jamii.
Kwa hiyo Yanga ni majasiri. Wanapigania haki ya wananchi wa wanachama wa Young Africa.
Walitakiwa waseme mapema.
Yanga hao.
Si wanadai miaka 3, lakini wamekuwa wakishiriki.
Huko hatujafika bado. Huko bado hatujafika. Tuko hapa kwenye nani aliahirisha dabi.
Mimi nakupa mfano kwamba ujasiri haupiganii maslahi yako binafsi. Yanga kama inapigania maslahi yake isingecheza, ilikuwa inapigania maslahi ya jamii. Umenielewa? Miaka 3 haijalipwa zawadi. Na CRDB wanatoa zawadi. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi wa Yanga walikuwa wanajua kama zile zawadi ziko TFF.
Lakini hawazifuati.
Kwa sababu lazima uje uwaulize CRDB, zawadi hamjatoa, una haki hiyo. Yanga watakuwa wanajua kwamba CRDB wametoa zawadi ziko TFF, lakini wameshiriki kwa miaka 3
TFF. Bila kupewa hiyo zawadi.
bila kupewa zawadi. Sijui kama unanielewa hapo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna shida kwenye management.
Lakini Kaduguda, ile swala la kuahirishwa dabi tuliache, si ndio? Kwa sababu tayari ishatajwa ni kiongozi. Lakini hajulikani kiongozi wa nini, si ndio? Nimekuuliza swali hapa, huwa inatokea?
Huwa inatokea namna gani?
Yaani kiongozi anaweza kapiga tu simu bana, hapana.
Kiongozi wa namna gani? Lazima
Hawajafafanua huku, ndio maana wanatupa ugumu.
sasa na sisi tuliache kama lilivyo. Kwa sababu gani? Nilikupa mfano. Mimi nilivyokuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club wa nchi, ilitokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akaomba mechi ya dabi iahirishwe kwa masaa, sio iahirishwe kwa siku. Yaani ilikuwa imepangwa kucheza saa 11, isogezwe mbele, sio kuahirishwa, isogezwe mbele mpaka saa 1. Wakati ule ilipopangwa kuchezwa saa 11, alikuwa na shughuli nyingine muhimu kwa taifa hili. Alikuwa anazindua kitabu cha rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, na yeye kama mgeni rasmi, maanake anapozindua yeye kitabu, yeye ndio mgeni rasmi pale.
Na yeye alikuwa kama mgeni rasmi kwenye mechi,
Kwa hiyo angependa kuja kwenye dabi. Sasa rais anapokuja kwenye dabi, anapotoa rai kwa mafundisho niliyopewa ya kabila letu la Kiha, rai ya mkubwa ni amri. Kwa hiyo ile rai ya Mama Samia ikaenda kwa waziri, haiendi moja kwa moja kwa vilabu wala TFF, taratibu, mlolongo wa serikali, ikaenda kwa waziri wa mwenye dhamana ya michezo.
kwenye ngazi za taratibu, kwa ngazi ikakufikia mpaka wewe.
Sasa waziri apeleki TFF, inakwenda Baraza la Michezo la Taifa. Baraza likapeleka TFF. TFF bodi ya ligi, bodi ya ligi kwa wenye viti wa klabu ya Simba na Yanga. Wakati huo mwenyekiti wa Simba ndio mimi, katibu wangu ni mzungu. Mimi nilikuwa na katibu mzungu bwana, Barbara Gonzalez.
Sasa tutambie sasa, twende kwenye pointi.
Sio wa Swahili Swahili.
Twende kwenye pointi.
Mzungu kanyoka.
Twende kwenye pointi.
Mzungu ni mzungu, hata kila viazi amenyoka.
Sawa basi tusamee sisi. Tusamee sisi.
Mimi nikasema wakisogeza mpaka saa 8 usiku iwe asubuhi, mimi Simba nitapeleka timu. Yanga wakasema bila saa 11 iliyopangwa hatuchezi.
Wakakaidi kauli ya rais.
Sasa sijui kama walikaidi. Hapo sitaki kuingia kwenye nani kwa sababu
Sasa kama wewe uliamua kupeleka timu saa 1, wewe saa 11 ukakataa.
si rai ya rais.
Kwa nini wao hiyo rai hawakuipata?
Wao wanajua sababu zao.
Waliipata hawakuipata?
Walipata.
Maana walikaidi.
Na ndio maana walisema
Na walikuwa na haki ya kukaidi, walikuwa hawana haki?
hatuwezi kujua, wao ndio wanajua.
Kimpira sasa.
Kimpira.
Walikuwa na haki kukaidi au walikuwa hawana haki kukaidi kauli hii?
Mimi nimekupa sababu.
Si ndio nasema?
Katika mafundisho yangu makuzi yangu, sijui wamekulia wapi.
Wale hawajafundishwa kama wewe.
Mimi nimekulia kwetu Kasulu, Kigoma. Kabila langu la Kiha, ni Waha, mimi ni Muha. Na kote
Kwa ni hivyo hivyo.
nilipopita rai ya mkubwa inachukuliwa kama
Sawa.
kwa sababu ngoja nikwambie, huu mpira sheria hizi, sheria hizi, it's not so mechanical.
Una maana gani?
Kuna wakati unaacha sheria, unaangalia ubinadamu.
Unafuata mwongozo.
Wala wakati mwingine hakuna.